Championi yani kung kang kung kang kung kang, au sio? Davis Mberia ambayo upo katika jiji la Dar es Salaam, Watanzania wanapenda soka yao sana na jana ulikuwa unanong'onezea kwamba hakuna kurara Dar es Salaam. Mambo yakoje bro?
Naam, shukran zaidi mwenzangu Hassan Juma. Naam, nipo Tanzania na niliko sasa hivi ni Kariakoo. Unasikia kwamba siku zote debi la Kariakoo. Haya, debi hili hasa pakubwa ni wapinzani wawili ambao wanakaa hili eneo moja ambalo ni Kariakoo. Sasa wenyeji Tanzania ambao ni waandalizi wa dimba la CHAN sawia pia na mataifa jirani ya Uganda na Kenya wameanza tayari mashindano yao na wenyeji wawili tayari washatoa ushindi. Nazungumzia Kenya ambao waliweza kuvuna ushindi wa bao 1-0 hapo jana katika mechi yao ya ufunguzi kundi lao. Lakini siku ya Jumamosi pia wenyeji ambao ni Taifa Stars ya Tanzania waliweza pia kuwatinga Burkina Faso mabao 2-0 katika mechi ya ufunguzi ambayo ilishuhudia kiasi kikubwa cha mashabiki waliofika katika uga wa Benjamin Mkapa, na kweli wakadhihirisha kwamba kwa Mkapa hapatoki mtu, hapa kutoka bwana Burkina Faso mwana, wakiweza kusepa na ushindi huo, ushindi ambao pakubwa ulikuwa motisha tosha kwa Wanatanzania ambao wameapa kwamba liwe liwalo, lazima fainali wanafika na ili kombe wanaliregesha hapa nyumbani, hata kama iwapo fainali itakuwa inapigwa kule Kenya, wao wapo tayari kuweza kusafiri kilomita zaidi ya 100 kwenda kule kuweza kulileta kombe hapa nyumbani. Nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya mashabiki bwana, waweze kunieleza hali vipi, ushindi huu unamaanisha nini, na je, kuna kuwepo upande wao wanapotazama hizi mechi wakiwa pale pembeni, wanahisi nini ambacho kinafaa kishughulikiwe tunapoingia katika mechi ya pili ambayo watakuwa wanapambana katika kundi hilo ba ambalo wanaongoza sasa hivi wakiwa na alama 3. Nitaweza kuzungumza na baadhi tu ya mashabiki hapa. Hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina. Tayari naona umepiga uzi wa Simba na hii inamaanisha kwamba wewe ni mwanamsimbazi, lakini pia ikifika masuala ya kitaifa unaweka ushabiki wa Simba kando, unavalia jezi la kitaifa. Tuanze kwa majina, kisha ushindi wa Taifa Stars unamaanisha nini?
Mimi kwa majina naitwa Saidi Haure. Taifa Stars wanafuata nyayo za Simba. Kama Simba anaweza kufika fainali kombe la shirikisho, tuna imani Taifa Stars mwaka huu tunacheza fainali na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kombe tunachukua.
Ulikuwa pale uwanjani, unahisi nini kama wewe shabiki kinafaa kibadilishwe? Manake wengi wamezungumzia kuhusiana na kumalizia kwamba nafasi zinabuniwa kutoka kwenye mabeki pale ambao wameweka kuta nzito sana, safu ya kati ni nzuri sana, lakini wanapomegea hawa washambulizi umaliziaji unakuwa mzito zaidi.
Unajua kila timu unapocheza nayo, kwa kuwa mwalimu anaangalia. Juzi kweli finishing kuna makosa yalikuwa mengi sana. Kwa mfano kama mchezaji wetu Fei Toto, professional kama Fei Toto alipata na chance nyingi nyingi alishinda kuzitumia. Lakini mwalimu nadhani aliangalia shida iko wapi. Kwa kadri siku zitakavyozidi kwenda, mwalimu atatengeneza, atarekebisha makosa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mazuri ya timu tunayo mzuri sana. Unakuwa mchezaji professional kama Fei Toto, hakuna kina jambo linaloshindikana. Mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala alifanya vizuri. Kwa hiyo kadri siku itakavyokuwa tunaenda, Taifa Stars itakuwa nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kombe linabaki hapa hapa.
Wengi wanasema kwamba tayari Aziz Ki alikuwa ashawapatia siri ya Burkina Faso.
Haya ni hapana, haya ni maneno yao tu. Unajua iko hivi, mechi yoyote inapokuwa, kuna siku nyingine kuna mchezaji anaamka vizuri, kuna siku nyingine mchezaji anakuwa hana muda wa kucheza mpira. Lakini tunashukuru kwa yote, juzi mpira ulicheza mzuri, sema finishing yetu kidogo, umaliziaji ilikuwa kuna matatizo kidogo. Lakini kwa kuwa mwalimu aliona mechi inayofuata haturudii haturudia.
Hapa nimeshuhudia kwamba mbwembwe nyingi, yani ushabiki mkubwa ukilinganisha na mataifa mengine. Pengine siri ni ipi bwana?
Siri Tanzania sisi tunapenda mpira sana kuliko nchi nyingine yoyote. Na ndio maana viongozi wetu tunawachagua wa mpira katika nchi hii. Tunahitaji wanyonge kwenye swala la mpira. Hususani kama tunazungumzia kwa mfano kama Simba. Simba sasa ina mashabiki wengi sana Afrika kuliko timu yoyote. Huku tunakuelekea International Al Ahly atatuzidi sisi kwa mafanikio kuchukua mataji tu. Lakini kwenye ushabiki sisi ni bora kuliko timu yoyote, na ndio maana mwaka juzi tumepewa tiketi ya nani? Tumepewa zawadi ya mashabiki bora Afrika. Umeelewa sio? Kwa sisi wa Tanzania mpira tunapenda. Tunapenda sana mpira. Hususani kwa mfano kama mimi ninavyoniona, mimi nikitoka mke wangu starehe nyingine mpira. Napenda Simba alafu mpira.
Yaani mke alafu mpira.
Yaani ndio ulevi wangu.
Tuzungumzie kuhusiana na mechi sasa ya pili. Je, matarajio ni yapi? Manake wachezaji watakuwa na motisha kubwa, wameweza kutoa ushindi, lakini pia watakuwa wanapata shinikizo kubwa, manake wewe kama shabiki unahitaji kusalia pale pale kileleni, alama tatu ziwe kila katika mechi.
Ni sahihi kwa sababu unajua unachokifanya, kama tutafanya uzembe kwa sababu sisi ni wenyeji, itakuwa kidogo itatuathiri. Kwa hiyo focus yetu ili nafasi ya juu tusishuke. Mechi inayofuata tushinde, tuwe na pointi 6, tunaenda kubaki tuwe tunaongoza kundi ili tuweze, kwa sababu ukishaongoza kundi, hatua zinazofuata unaweza kumchukua mtu ambaye yuko nyuma yako. Unaweza kumkwepa mtu mwingine ili finali ucheze na mtu mwingine. Focus yetu sisi nafasi ya kwanza tusiachie. Na uwezo tunao.
Kabla ya kukuachilia nizungumzie